الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وآله وصحابته أجمعين وسلم تسليما كثيرا. Ndugu walhadhirun, baada ya utangulizi huu, sala na salamu juu ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, nayo furaha kubwa ya kuwatembelea ndugu zangu, mashekhi zangu na Waislamu na talabatul ilm bilkhusus ndani ya mahdi markazi hii ya Dar al-Hijra. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ihsani zake na neema zake, wajudihi wa karamihi, ayafanye haya ni yenye kukubalika mbele yake, wa an yanfa'a biha al-islama wal muslimin, haya ambayo tutaisimamia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala al-ikhlas. Bila kuzunguka sana, mimi nina maudhui ambayo iko mbele yangu, nitainukuu hapa kwa lugha ya Kiswahili alafu nitaendelea na maudhui yangu. Maudhui inasema nafasi ya kila mtu mmoja mmoja katika kuipeleka dini mbele, lakini pia kujitolea kwa kila ambacho mtu ameruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuipeleka dini mbele. Hii maudhui na imani kabisa nimeipewa kwa kuna malengo, kwa sababu walimu wao wanatizama na wanaangalia mbali. Kwa hiyo nitatumia muda mchache kulizungumza hili insha Allah taala. Fa aqulu musta'inan billahi subhanahu wa ta'ala. Tufahamu kwamba Uislamu na sheria kiujumla imewekwa kwa ajili ya malengo makubwa adhima, na hayo malengo ni malengo matano. Sheria imewekwa kwa ajili ya kuyalinda mambo matano. Hayo mambo matano kusimama kwake ndio kusimama kwa dini na dunia ya wanadamu. Al-Imamu Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala katika Al-Muwafaqat anaeleza kwamba kwa maneno yake akisema, ittafaqatil umma bal sairul milal ala anna ash-shari'ata wudi'at lilmuhafadhati ala daruriyat al-khams wa hiya ad-din wan-nafs wan-nasl wal-mal wal-aql. Anasema rahimahullahu ta'ala, umeafikiana umma, wamekubaliana Waislamu na wanawachuoni, bali mila zote, ya kwamba sheria imewekwa kwa lengo maalum. Sheria tunazolazimishwa nazo, utaratibu ambao tunaupata ndani ya Uislamu, ndani ya Qur'ani na Sunna, umewekwa kwa ajili ya malengo maalum. Akasema rahimahullahu ta'ala, lilmuhafadhati ala dharuriyat alkhams, ni kwa lengo la kuhifadhi mambo msingi matano, mambo ya msingi yaliyokuwa matano. Akataja la kwanza ni ad-din. Kwanza kabisa lengo la kuwekwa sheria ni kuhifadhi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini lengo la pili ni kuhifadhi nafsi. Lengo la tatu Ni kuhifadhi nasaba na familia za watu na koo za watu. Lakini pia sheria imewekwa kwa ajili ya kuhifadhi mali za watu, lakini pia imewekwa kwa ajili ya kuhifadhi akili za watu. Hivi vitu vitano ndio maana kunapatikana sheria. Sheria imekuja kwa ajili ya kuyahifadhi haya mambo. Ndio maana tutaona kwamba miongoni mwa njia za kuisongesha dini mbele lazima tupite katika mambo haya. Haya mambo yanahitaji kuzungumzwa kila mmoja kwa upande wake, kwa sababu Qur'ani imekuja kuhamasisha jihadi, imekataza kuua nafsi, imeamrisha kupigwa fimbo mzinifu ambaye hajaoa, imeharamisha pombe, imeharamisha mambo mengi. Ukiangalia hayo mambo yanayoamrishwa na kuharamishwa yanarudi katika hizo dharuriyat al-khams. Kwa hiyo kwa nini sheria imewekwa? Imewekwa sheria kwa ajili ya kuyalinda mambo haya matano. Miongoni mwa haya mambo matano liko suala la dini. Sheria imewekwa kwa ajili ya kuhifadhi dini. Dini yatakikana ihifadhiwe, dini yatakikana isongeshwe mbele, dini yatakikanwa ifikishwe kwa watu. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala ameeleza katika Miftahi Dari Saada, lakini pia katika Zad al-Ma'ad. Kwenye kitabu chake cha Zad al-Ma'ad ameeleza miongoni mwa njia za kuhifadhi dini na akataja jihadi na aina zake. Kwa maana miongoni mwa njia za kuhifadhi dini, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaweka sheria ya jihadi bikulli anwa'ihi, jihadi kwa aina zake zote. Imewekwa sheria ya jihadi kwa lengo la kuhifadhi dini. Ibn Qayyim anasema rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake cha Zad al-Ma'ad, anasema al-jihadu arba maratib: jihadu an-nafs wa jihadu ash-shaytan wa jihadu al-kuffar wal munafiqin. Amegawa jihadi sehemu nne. Sehemu ya kwanza akasema jihadi, martaba ya kwanza ya jihadi ni jihadi ya nafsi. Jihadi ya nafsi ndiyo a'la wa a'zam, ndiyo jihadi ambayo iko juu zaidi na iliyo kubwa zaidi, kama alivyosema Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala. Na kuna jihadi ya kupambana na shetani, na kuna jihadi ya kupambana na makufar, na kuna jihadi ya kupambana na wanafiki. Na hii jihadi ya nafsi akaitaja rahimahullah ta'ala ya kwamba yenyewe pia yuko katika martaba nne. Jihadi ya kupambana na nafsi yenyewe pia inagawanyika sehemu nne au ina martaba nne. Akasema ihdaha, sehemu ya kwanza ya jihadi ya nafsi, an yujahidaha ala taallumi alhuda wa dini alhaq alladhi la falah wala saadata fi ma'ashiha illa bihi ومتى فاته علمه شقيت في الدارين. Anasema rahimahullah ta'ala, aina ya kwanza ya jihadi ya nafsi ni mtu kuikunja nafsi yake kwa ajili ya kuifunza dini, kwa ajili ya kuifunza nafsi yake elimu sahihi, kwa sababu hakuna kufaulu kwa yoyote yule isipokuwa mpaka kwanza ajipinde kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hasa ile mambo ya dharuri, ile mambo ya msingi ambayo bihi taqumu ibadatuhu, ambayo kwayo ibada zake zinasimama na Uislamu wake unasimama. Kwa mfano mtu kusoma shahada ambayo ni tauhid, vitabu vya tauhid vimeandikwa, walillahi alhamd. Lakini pia kusoma inayotaalaq na sala yako, inafungamana na sala yako, na vitabu vimeandikwa pia, walillahi alhamd. Na inayofungamana na zaka na haj na saumu Ramadhani. Kwa hiyo mtu lazima kwanza apambane na nafsi yake, kuifundisha nafsi yake hidayah, kuifundisha nafsi yake dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Haya tuliyoashiria hapa ni lazima kwa kila Muislamu, kwa sababu bihi kwayo usimama Uislamu wake na ibada zake. Na akasema rahimahullah ta'ala, kwa sababu mtu asipofanya hivyo hapana kufaulu hapa duniani na akhira. Mtu asipofanya hivyo, asipokaa akausoma Uislamu wake, hasa mambo ya dharuri yale msingi yale ambayo Uislamu wake unasimama kwenye hayo mambo, basi atapata shakawa, uovu, nafsi yake atailisha uovu katika nyumba mbili, dunia wal akhirah. Sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda akawa ni shaqiyun fi dunia wa ukhra. Sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda akawa ni muovu hapa kwenye dunia yake na akhira yake. Alafu akasema jihadi, martaba ya pili ya jihadi ya nafsi, ayujahidaha ala al-amali bihi, na aikunje nafsi yake juu ya kuifanyia kazi elimu aliyoisoma, baada ilmihi, baada ya kusoma kwake. Wa illa famujarradu al-ilm bila amal illa lam yadhurraha lam yanfa'aha. Akasema la sivyo, kama mtu hatofanyia kazi elimu aliyoisoma, ikawa unasoma lakini siko lengo la kufanyia kazi, unasoma kwa ajili ya faida, uwe na elimu nyingi na maalumati mengi, alafu usifanyie kazi elimu uliokuwa nayo. Soma tauhidi, wewe ndio wa kwanza kushirikisha. Ukikatazwa uchawi ndio wa kwanza kwenda kwa waganga na wachawi. Ukisikiza mawaidha kwa lengo la kufaidika, ufanyie kazi kile ulichokisikia. Ndio kazi ya elimu hii, ufanyie kazi. Usipofanya hivyo, basi hiyo elimu kama haitokudhuru, Sheikh anasema kama haitokudhuru, maana yake hiyo itakudhuru kama hutofanyia kazi. Kama haitokudhuru, basi haitokuletea manufaa. Alafu akataja martaba ya tatu ya jihadi nafsi, ayujahidaha ala dawati ilayhi, ni aikunje nafsi yake juu ya kufundisha na kulingania. Alafu akataja martaba ya nne ya jihadi ya nafsi, ayujahidaha ala sabr. Kuna maneno mazuri sana amezungumza katika kitabu chake hiki cha Zadul Maad rahimahullahu ta'ala, baada ya maneno haya kwamba mtu akikamilisha haya manne anastahiki kuitwa Rabbani. Na taona pia maneno ya Imam Saadi yakitafsiri Surat al-Asr, wa mwanadamu akikamilisha haya manne amepata saada fi dunia na amepata thawabu adhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nimetanguliza haya maneno nikiwa na maana ya kwamba huu Uislamu, ili sisi tutoe mchango kwenda mbele, lazima kila mmoja akae chini kwanza kwa ajili ya kusoma Uislamu, hasa hasa ambao kwayo usimama Uislamu wake. Nyinyi mwafahamu kipindi cha nyuma mkisoma historia, kipindi cha Nuh alayhi salatu wassalam, hawakushirikisha walioshirikisha isipokuwa ni baada ya kusahaulika elimu. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma katika hadithi aliyoitaja Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa yauqa wa nasra al-ayat. Baada ya kutajwa miungu ya washirikina katika zama za Nuh alayhi salatu wassalam, Ibn Abbas ametaja katika riwaya ambayo aima wanaisahihisha, Alamatul Wadi'i ameisahihisha, lianna al-Bukhari rahimahullah dhakarahu mawqufan, lakini al-athar ni sahih. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anasema hadhihi asma'u rijali as-salihin min qaumi Nuh, haya majina yaliyotajwa haya ni majina ya wanaume waliokuwa wema katika zama za Nuh alayhi salatu wassalam. Falamma halaku awha ash-shaytanu ila qaumihim an insibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha ansaba fafalu falam tu'bad hatta nusiya al-ilm wa halaka ulaik ubidat min duni Allah jalla wa ala.
Anasema radhiallahu ta'ala anhu, haya majina haya yaliyotajwa katika hizi ayat ni majina ya wanaume katika kaumu, katika watu wema katika kipindi cha Nuh alayhi salatu wassalam. Walipokufa hawa, shetani aliteremka kwa jamaa zao akawaambia, wekeni masanamu na majina yao yachoreni katika makaburi yao, ili nyie mwe mnakumbuka mkiyaona na mkumbuke ibada zao. Wakafanya hivyo, lakini havikuabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka walipoondoka wale. Asema wanusi al-ilm, na ikasahaulika elimu. Unzur ila athari wujud al-ilmi wa athari khuruj al-ilmi fi balda au fi qarya au fi madina. Tizama athari ya kukosekana elimu au ya kupatikana elimu katika mji au katika kijiji. Yani kwa mfano hapa Msambweni, maadama elimu itaendelea kuwepo, wakawepo mashaikh, asatidha, mudarrisun, wakawepo wanafundisha tauhid, wayuharibuna shirka wal bid'a wadhalalat, wakifundisha vitabu mbalimbali, na sisi tukakubali kusoma, basi tutakuwa tumetoa mchango wa kufanya Uislamu uendelee kubaki. Kwa hiyo mchango wa kwanza kabisa wa kuchangia Uislamu ili uendelee kubaki na kusambaza ni kukubali kukaa chini ya walimu na kusoma Uislamu wetu. Achilia mbali kwamba maisha ya sahaba yalikuwa vipi, umuhimu wa kusoma na mfano wake. Kwa sababu mangapi katika majumba ya Waislamu panafanya ushirikina ndani yake? Ni mangapi katika majumba ya Waislamu pafanywa bid'a ndani yake? Ni miji mingapi, vijiji vingapi, hafat, mitaa mingapi ndani yake panapatikana ashirku billah subhanahu wa ta'ala, panapatikana maasi, dhalalat, bid'a na mfano wake. Haya hayataondoka kwenye majumba yetu pia, isipokuwa mpaka tukubali kusoma au kuwatoa watoto wetu kwa ajili ya kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kwa kusomwa ndiyo hayat ad-din. Dini kitanda chake ni elimu. Nyumba yoyote ambayo watu wake hawajishughulishi na elimu, basi ile nyumba inaishi katika hali ya jahili, katika hali ya dhalala. Yatafanywa baadhi ya mambo, watafanya ushirikina baadhi ya watu, wengine waweza kutamka maneno ya kufur, maneno ya shirki, lakini asipatikane mtu wa kukataza, kwa sababu hakuna kujishughulisha na swala la elimu. Kwa hivyo lazima tukubali kukaa chini kwanza kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, litahya albiladu walbuyut, ili miji ipate uhai na dini iende mbele, lakini pia majumba yaweze kupata uhai na dini iweze kusonga mbele. La sivyo tutakuwa tumeua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo la kwanza la kuifanya dini iende mbele, mchango utakana utolewe na kila mtu. Kwanza kukubali kusoma, hasa hasa kusoma yale mambo ya kimsingi ambayo kwayo Uislamu wako unasimama. Wako baadhi ya Waislamu kusali sahihi hajui, na lau kamsimamisha mmoja mmoja akasoma hata tahiyat, basi atasoma visivyo. Sasa usikubali kubaki katika hali hiyo, utajidhalilisha kwa mwalimu muda mchache sana, lakini pia hakuna mwalimu ambaye atakuzingatia wewe ni dhalili, wewe ni duni, ikiwa utaamua kukaa chini kusoma, bali atakupenda na atakuelekeza. Kwa jambo la kwanza, ili dini iende mbele, utakano mchango kwa kila mmoja wa kujitahidi na kujitoa kwa ajili ya kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ziko nususi nyingi, ziko ahadithi nyingi zinaashiria kwamba kumbe kwa elimu na kuwepo mashekhe na asatidha ndio Uislamu utaendelea kubaki. Kwa hiyo hizi nusus taziacha kwa sababu ya munasaba wake mwingine. Katika mihadhara ambayo nitaifanya wakati mwingine insha Allah taala nitakuja kuzungumza hizo ahadithi. Kadhalika tuikumbuke aya au ayat zilizokuja ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Hizi aya zinazotajwa hapa, tukianza aya hii ambayo nimeisoma hapa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema falaula nafara, Wana aya mwanzo imeanza wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa, haikuwa au haikupaswa kwa waumini wakaenda wote vitani, kama anavyosema al-Imam al-Baghawi rahimahullah ta'ala, asema fahalla ta'ifatun min almu'minin tabqa ma rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kwa nini lisingebaki kundi katika kila kabila na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ddin, lau lingebakia kundi katika kila kabila likamlazimu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ajili ya kusoma. Fa idha raja ulaika alladhina dhahabu ila aljihad wasaraya allamuhum ma unzila ila rasulihim, ili wakirudi wale waliokwenda vitani, yakirudi yale mateka pia wao waliobaki na Mtume sallallahu alaihi wasallama watawafundisha yale mambo ambayo yaliteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa sababu ya nafasi ya elimu na mchango wake kwenye kupeleka dini mbele, Uislamu unataka baadhi ya watu wakae wabaki, wasiende vitani wote, wengine wabaki walazimiane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu walazimiane na elimu. Wakirudi wale waliokwenda vitani, wao watawaelekeza yale ambayo yameteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio maana ya hii aya, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ddin ay yalzamuna rasul Allah. Kwa maana lau libaki kundi katika kila kabila lilazimiane na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu akirudi wale waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim, ili waje wawaonye jamaa zao watakaporudi katika miji yao. Kinyume chake pia haitakikani watu wote wakabaki majumbani wakiendelea na shughuli zao za kawaida. Yatakana watoke baadhi ya watu waende msikitini wakasome, wasafiri wakasome, wakirudi wawaonye watu wao, wawafundishe watu wao. Kwa hili elimu itakuwepo, lakini pia dini itakwenda mbele na dini itaendelea kuwepo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Hizi ayat ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezifungua kwa kuiapia zama. Aksama Allah ta'ala biawqatin, Allah anaziapia zama ala qaulin, kwa sababu zama ndani yake panapatikana harakati za wanadamu, panapatikana matendo ya wanadamu. Baada ya kuapa akasema innal insana lafi khusr, akataja ile jawabu ya alqasam. Yaqulu al-Imam al-Qurtubi rahimahullah ta'ala wa hadha jawabu al-qasam wal muradu bihi al-kafir. Yeye asema hili ni jawabu la kiapo, wal asr innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko ndani ya hasara. Asema rahimahullah ta'ala hili ni jawabu la kiapo. Kwa nini Allah ameapa? Jawabu lake ni kwamba hakika mwanadamu yuko ndani ya hasara. Yeye akasema anakusudiwa hapa kafiri. Lakini baadhi ya ulama wanasema wanadamu wote wako ndani ya hasara, illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao wameamini na hawajaamini isipokuwa wameasili suala la elimu kwanza, wa amilu salihat, alafu akafanya mema, watawasau bilhaq watawasau bisabr, wakahusiana kuna haki, wakafundishana haki na wakahusiana subra. Haya mambo manne ni yale ambayo al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala ameyataja katika zile maratib za jihadi nafsi. Kwa hiyo nafsi ya mwanadamu itakana ikunjwe kwenye mambo haya manne, na haya mambo manne ambayo ameyataja Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya hizi ayat. Al-Imam As-Sa'di katika tafsiri yake ana maneno yake ameyataja mazuri sana, akisema rahimahullah ta'ala, fabil amrayn al-ulayayn yukammilu al-insanu nafsahu, kwa haya mambo mawili ya mwanzo, illa alladhina amanu wa amilu salihat, mwanadamu ataikamilisha nafsi yake.
Mwanadamu anaikamilisha nafsi yake kwa haya mawili ya kwanza yaliyotajwa ndani ya hizi ayat, wa bil ukhrayaini, na kwa haya ya mwisho mawili, yukamilu linsanu ghairahu, mwanadamu anamkamilisha mwingine. Kwa hiyo mwanadamu idha stakmala hadhihi al-arba'a, akiyakamilisha haya manne ambayo ni al-imanu billah subhanahu wa ta'ala baada al-ilm, ni swala la kusoma na akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, alafu faamila bima ta'allam, akayafanyia kazi yale aliyojifunza, alafu akafanya da'wa, akafanya subra, akiyakamilisha haya manne, al-Imam Sa'di anasema qad salima min al-khasara, huyu atakuwa amesalimika na khasara, waqad faza biribhi al-azim, na atakuwa amefaulu na faida iliyokuwa adhim, iliyokuwa kubwa. Watukufu wa Islam, hapa tunaona kwamba suala la kusoma na kufundisha, haya mambo mawili ndiyo ambayo yanatufanya sisi tuendelee kubakisha Uislamu. Kwa maana dini itaendelea kubaki ikiwa tutatoa mchango wa kuisoma na kuifundisha. Kusoma yale ambayo tunayosoma msikitini, lakini kuyapeleka majumbani. Isiwe familia yako iko nyumbani, wewe unasoma unafaidika wewe peke yako. Ufike nyumbani na wakataze. Kwa maana elimu tuiingize nyumbani. Kila mmoja akifanya hivyo, akaiingiza elimu nyumbani, na yale anayosikia katika khutab, katika muhadharat, akayaingiza nyumbani, basi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa inasonga mbele na itakuwa inaenea. Ndio mchango wa kila mtu. Kwa hiyo mchango wa kila mtu kwanza kabisa ili kuisongesha dini mbele ni kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuifundisha na kuiingiza ile elimu majumbani mwetu. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiya yanhauna 'anil fasadi fil ard illa qalilan mimman anjayna minhum واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. Tazame hizi aya mbili. Allah subhanahu wa ta'ala anataja kwamba lau lingekuwepo kundi, lau ingekuwepo watu katika kipindi hicho za umma ambazo zimeangamizwa, lau wangekuwepo watu katika karne hizo ambazo zimeangamizwa ambao wanawafundisha watu na kuwaonya watu na mambo mabaya. Falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiya yanhauna 'anil fasadi fil ard, lau wangekuwepo kipindi hicho katika al-umam al-mukadhiba al-muhlaka, katika umma zilizomkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, katika umma zilizoangamizwa, lau wangepatikana watu ambao wangewakataza wenzao na mambo mabaya na maasi na fasadi na ufisadi katika ardhi, illa qalilan mimman anjayna minhum, kwa maana walikuwepo wachache sana, na hao wachache ndio ambao tumewaokoa katika wao. Wattaba alladhina zalamu ma utrifu fihi, lakini wamefuata wale ambao wamefanya dhulma, wamefuata yale mambo ambayo nafsi zao zimeyapenda na wakawa wao ni waovu. Lakini Allah akatilia taukid kusema wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin, lakini hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuangamiza kijiji, hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kukiangamiza kijiji kwa sababu ya dhulma ambazo zinafanywa na hali ya watu wake wanatengeneza. Kwa maana tunaona umuhimu wa kutengeneza, kila mmoja atoe mchango wa kutoa maelekezo katika dini. Kila mmoja akisoma awafundishe watoto wake, familia yake. Huu ni mchango mkubwa ambao sisi takana kwayo tupeleke Uislamu mbele. Na ndio maana pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Ayati amestaja Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba wamelaaniwa bani Israil, wamelaaniwa wale ambao wamekufuru katika bani Israil juu ya ulimi wa Daudi alayhi salatu wassalam Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa wakifanya maasi na hawakatazani, na ni jambo baya walikuwa wakilifanya hilo. Kwa hiyo kwa maana wakiwepo watu wanaofanya mabaya alafu akakosekana watu wanaowakataza, basi Uislamu utapotea na watu wataingia kwenye adhabu pasina ya kujali mwema katika wao wala muovu katika wao. Ndio kwa maana hiyo imekuja hadithi ya Nu'man bin Bashir radhiyallahu ta'ala anhu ardhah, hadithun adhim, hadithu safina. Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametaja na amepiga mifano, asema mathalul qa'imi fi hududillah wal waqi'u fiha kamathali qaumin istahmu ala safina, mfano aliyesimama kwenye mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala na yule ambaye anaingia kwenye yale aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala ni mfano wa watu ambao istahamu ala safina, wamepiga kura katika safina ambayo lina tabaka mbili, juu na chini. Fa asaba ba'dhum a'laha wa asaba ba'dhum asfalaha, wakapata baadhi yao juu na baadhi yao wakapata fungu lao la chini. Wakawa wale wa chini idha staqaw alma, wakitaka maji, marru ala man fawqahum, wanapita kuelekea wale kwa juu yao wakiwaomba maji. Baadaye wakafikiria wakaona, fahalla kharakna fi nasibina hadhihi wala nudhi man fawqana, kwa nini tusitoboe hapa katika fungu letu sisi maji yakatoka hapa chini na wala tusiwaudhi tena ambao wako juu yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapiga mfano wa watu wanaofanya maasi au mji ambao wafanyika masia, wafanyika ushirikina, bid'a na dhalalat na maasi, alafu pakakosekana watu wa kuyakataza na kuyakemea. Kwa hiyo akasema fa in tarakuhum wama aradu halaku wa halaku jamia, ikiwa watawaacha wale jamaa, yani wale wajuu, ikiwa watawaacha wenzao au baadhi ya wale ambao wako chini, ikiwa watawaacha wakafanya lile walilolikusudia, wataangamia wao wenyewe na wote pia wataangamia. Kwa maana kama yatafanya maasi na baadhi ya watu wakaridhika na wakanyamaza, wakaacha kutoa mchango wa kukataza, wataangamia wale, lakini pia na wao wataangamia. Lakini ikiwa watawakataza, najau wa najau jami'an, watasalimika na wote watasalimika, kwa sababu ya amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Asma radhiyallahu ta'ala anha aliposema wailu lil arab min sharrin qad iqtarab futiha al-yawma min radmi ya'juj wa ma'juj, asema ole wao Waarabu, wamehusishwa Waarabu kwa sababu Yaajuj na Maajuj watafanya ufisadi hawa kwa Waarabu zaidi dhidi ya sehemu nyingine. Kwa hiyo wana adhabu kali, au ole wao Waarabu. Amefunguliwa leo au limefunguliwa lile sehemu ambayo imefunguliwa ile sehemu ambayo alidhibitiwa Yaajuj na Maajuj. Fahalaqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallama bisababatihi, kisha akatia duara Mtume sallama kwa kidole chake cha shahada, lakini pia na dole gumba, kwa maana imbakia kidogo atoke Yaajuj na Maajuj. Kwa hiyo futiha al-yawma min radmi Yaajuj wa Maajuj. Lakini wakasema baadhi ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anahliku wa fina salihun, je, tutaangamia vipi na wapo kati yetu watu wema? Anahliku wa fina salihun, je, tunaweza kuangamia na wapo kati yetu watu wema? Qala idha kathura al-khabath, akasema ni hivyo ikiwa maasi na machafu yatakithiri katika miji yao. Kwa maana kuwepo watu wema si kizuizi cha adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kizuizi cha adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala Ni kuwepo al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Kwa hiyo mchango unatakikana kwa kila mmoja baada ya kusoma Uislamu ni kuwakataza watu kunako maasi, ikiwemo ushirikina, ikiwemo bid'a na dhalalat, ikiwemo maasi. Ni kila mmoja baada ya kukaa darasani aende nyumbani kwake au fundishe Uislamu nyumbani kwake. Usisome peke yako tu, bali ukifika nyumbani unawaambia watu wako kitabu ulichokisoma, jitahidi ukifundishe nyumbani kwako. Hapa kila mmoja atakuwa ametoa mchango wa kupeleka Uislamu mbele. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su' wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsiqun falamma ataw amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Hizi aya pia zinaelekeza ya kwamba ikiwa watu wataridhika na maasi wanayofanya na wasiwepo watu wa kuwakataza, basi watu wale watu wote wataangamia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mchango wa kwanza wa kila mmoja ni kukaa darasani na kufundisha umma au watoto wake, familia yake, yale ambayo ameyasoma. Baada ya hili nitataja jambo la mwisho ambalo pia ni mchango mkubwa atautoa Muislamu wa kuifanya dini yake iende mbele. Miongoni mwa mambo ambayo kwayo Muislamu atausukuma Uislamu mbele ni aljihadu fi sabilillahi bin nafsi wal mal, ni kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa nafsi na mali. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja hali ya masahaba kwenye haya mawili. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akayaashiria haya aliyoyataja hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wajahidu fillahi haqqa jihadihi, piganeni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kupigana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kwamba dhirwatu sanami alislam au dhirwatu sanami alislam aljihadu fi sabilillah wa dhirwatu sanamihi aljihadu fi sabilillah, kwamba juu ya mambo ambayo yanayosimamisha Uislamu ni aljihadu fi sabilillah, aljihadu bin nafsi wal mal. Kwa maana ikiwa itatokea zama Waislamu wanatakikana wakapigana jihad, jihadi ya kisheria, basi takikana Waislamu wajitoe wakapigana. Kwayo utahifadhika Uislamu, na kwayo Muislamu atakuwa ametoa mchango wa kubaki Uislamu na Uislamu pia wa kwenda mbele. Na ndicho ambacho masahaba walikifanya, walijitoa wao kwa nafsi zao, wakawakosa wazazi wao wengine, wengine wakakosa nafsi zao, mali zao zikaondoka kwa sababu ya kuibakisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tukaikuta ile dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia wao ikiwa ni ghadhan taria, ikiwa katika ubichi wake dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini waqad jahada aqwamun, lakini wamepigania watu wakapoteza nafsi zao na mali zao kwa ajili ya kuilinda hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kutoa mali zetu kwa ajili ya kupeleka dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mbele ni moja katika michango mikubwa ambayo takikana kwa sasa tuifanye. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, infiru khifafan wa thiqala wajahidu bi amwalikum wa anfusikum, nendeni mkapigane katika sabilillah hali ya kuwa ni mahafifu, kwa maana katika hali ya kufurahi na katika hali ya uzito. Nendeni mkapigane fi sabilillah kwa nafsi zenu na mali zenu. Kwa maana Muislamu akubali wakati mwingine kuipoteza nafsi yake kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, huo ndio mchango wake. Lakini pia mali yako uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ufahamu kwamba haujapewa ili ufaidike nayo wewe na familia yako tu, bali jambo la kwanza, jukumu la kwanza la mali uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuusimamisha Uislamu na kuuhami Uislamu kwayo, alafu baki nyingine ule wewe na familia yako, uwasomeshe watoto wako. Na hili ni kinyume na watu wanavyoishi leo. Mali wanazopata leo wamekuwa binafsi na mali zao, watumia wao na familia zao. Lakini Muislamu wameweka kitu kidogo sana. Mtu anatoa shilingi 200 Lakini akaunti yake ina pesa nyingi, ina zaidi ya 10,000. Sasa si sawa sawa. Watizame masahaba radhiallahu ta'ala anhum, hawa wametoa mchango wa kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iende mbele kwa nafsi zao na mali zao. Ukirejea upande wa kutoa kwao, Allah subhanahu wa ta'ala anataja katika ayat kathira ya kwamba la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal, hawawezi kuwa sawa kati yenu nyinyi wale waliotoa kabla ya fathi, qila ala qaul jumhur fathi Makkah, wale waliotoa kabla ya fathi Makkah hamwezi kuwa sawa na wao, kwa sababu wao walitoa, walipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali na nafsi zao zikaondoka. Kwa hiyo hamwezi kuwa sawa na wao, ijapokuwa nyinyi pia mna sehemu katika ujira mkubwa. Kwa hiyo watizame masahaba. Lakini pamoja na hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wote wao katika masahaba na wale waliokuja baada yao, kwa maana sisi ikiwa tutatoa tukaipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala tukaipeleka mbele kwa mali zetu, sote tunaahidiwa mambo yaliyokuwa mazuri, tunaahidiwa aljanna. Lakini wale wametutangulia kwa sababu wao walitoa mali katika kipindi kigumu. Watizame baadhi ya masahaba, mfano wa Abu Bakri radhiyallahu ta'ala anhu, mfano wa Umar, mfano wa Uthman na wengine kina Ubay bin Ka'b, namna gani walijitoa kwenye kuchangia Uislamu na kupeleka mbele Uislamu kwa nafsi zao na mali zao. Alafu jipime wewe uko wapi na hao wanaotajwa katika vitabu mbalimbali. Abu Bakri radhiyallahu ta'ala anhu, yeye ndiye yule ambaye alitoa mali zake kwa ajili ya kuacha huru watumwa wasiopungua 40. Wengine wataja zaidi ya hao, idadi kubwa, kwa lengo la kunusuru Uislamu na kuwanusuru waliomkubali Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakri radhiyallahu ta'ala anhu ndio yule ambaye anfaqa malahu kullahu, ndio yule ambaye alitoa mali yake yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma nafa'ani ahadun bimalihi ma nafa'ani Abu Bakrin, hakuna aliyeninufaisha na mali yake mithili mfano alivyoninufaisha kwa mali yake Abu Bakr. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichukua mali katika mali ya Abu Bakr kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya nafsi yake, si kwa ajili ya familia yake, lakini anatasarraf, anaitumia mali ya Abu Bakr vile anavyotaka yeye, na Abu Bakr ametoa uhuru, lakini lengo ni kwamba dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iende mbele. Huyu Abu Bakr radhiallahu ta'ala anhu ndio ambaye Umar anataja kwamba yeye alitoa mali yake yote, na wakamuuliza madha abqaita li ahlik, umebakisha nini kwa ajili ya familia yako? Qala abqaitu lahum Allah wa rasulahu, nimewabakishia Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa fi muhajarihi ma rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na katika hijra yake pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua mali yake yote radhiyallahu ta'ala anhu kwa ajili ya gharama za safari na huku anapoelekea na mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani anayeweza akaitoa mali yake kwa ajili ya msikiti au kwa ajili ya walimu hata nusu ya mali yake? Nani anaweza kufanya haya yaliyofanywa na hawa masahaba wakubwa kina Abu Bakri radhiyallahu ta'ala anhum na wengineo? Katika vita vya Tabuk Abu Bakar alitoa mali yake yote, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamsifu Abu Bakri radhiyallahu ta'ala anhu. Kadhalika katika yanayotajwa kunako Abu Bakri radhiyallahu ta'ala anhu ni kwamba yeye radhiyallahu ta'ala anhu alijikita zaidi kwa kile anachokipata katika wakati wowote tangu kusilimu kwake mpaka kuondoka kwake, kwamba mali yake ni kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika mtizame Umar radhiyallahu ta'ala anhu ambaye alitoa nusu ya mali yake katika vita vya Tabuk kama alivyotaja yeye na akimuelezea Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu ardhah. Mtizame Uthman radhiyallahu ta'ala anhu ardhah ambaye alitoa mali yake na akafanya kheri kubwa kwa ajili ya kupeleka Uislamu mbele Radhiyallahu ta'ala anhu ardhah ndio yule ambaye alitoa mali yake kipindi ambacho maji matamu yalikuwa hayapo, watu hawapati maji ya kunywa wakasikia vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa tangazo, nani ambaye yuko tayari kununua chemchemu au kisima cha Ruma? Uthman radhiallahu ta'ala anhu akasema ana ya Rasulullah, akasema mimi niko tayari ya Rasulullah. Akatoa 530 dirhama, 530 dirham kwa ajili ya kununua kisima kile. Dirham 530 dirham yapigwa katika upande wa fedha, na yenyewe ni sawasawa, dirham ni sawasawa na mbili au na gramu mbili, ni upande wa fedha ni sawasawa na gramu 2.795 kama sijakosea, kwa sababu dinari ni sawasawa na dinari yapigwa katika upande wa dhahabu. Dinari yapigwa upande wa dhahabu, kwa maana dinari moja ni sawa na gramu 4.25 au na nusu katika upande wa dhahabu. Kwa maana dinari ni sawa na dinari moja ni sawa na fedha gramu 2.975. Kwa hiyo sasa zidisha mara 500, mara 530, alafu utapata jawabu. Alafu uende Sonara ukaulize kwamba gramu moja ya fedha ni shilingi ngapi. Ukiambiwa mathalan ni shilingi 500 au zaidi ya hapo, utapiga mahesabu sasa mara hizo hapo, kwa maana 500 mara hizo gramu ambazo utazipata za fedha, alafu utizame alitoa kiasi gani. Pesa aliyoitoa kwa ajili ya kununua kisima radhiallahu ta'ala anhu haipungui milioni 9 au milioni 900 ya Kenya, haipungui milioni 900 kwa pesa ya Kenya. Sasa au uweze kawa 900,000 na mfano wake, haipungui 900,000 na kitu, nadhani utapiga mahesabu. Kwa hiyo pesa aliyoitoa radhiallahu ta'ala anhu haipungui 900,000 kwa pesa ya Kenya. Nani anayeweza katika Waislamu wa sasa akaitoa mali yake kwa ajili ya jambo hili? Lakini huyo huyo radhiallahu ta'ala anhu ndiye ambaye jahaza jeshi al-usra, aliliandaa jeshi la wakati wa Tabuk katika kipindi kigumu, joto ni kali, chakula hakuna, watu wanasikia njaa, wamechoka na mfano wake, kipindi ambacho wanafiki wanafanya tahdhiri, wanawatishia Waislamu kwenda kukumbana na kupigana na Waroma, wazungu. Wanafiki wakisema nyinyi mnafahamu Waroma, nyinyi mnafahamu wazungu nyinyi. Uthman radhiallahu ta'ala anhu akatoa mali yake. Miongoni mwa alivyovitoa radhiallahu ta'ala anhu, aliotoa farasi 300 ba'ir ma aflasiha wa aktabiha, farasi 300 wakijaa chakula na kila katika mahitaji. Akaandaa farasi 300. Zile farasi zina wapandaji, gharama yake ya mpiganaji na chakula chake. Sasa hebu tizama hili, nani anayeweza kutoa mchango kama huu kwa ajili ya kuupeleka Uislamu mbele? Na huyo huyo radhiallahu ta'ala anhu ndiye ambaye alitoa mali nyingi pia kipindi hicho hicho kwa ajili ya kuupeleka Uislamu mbele. Akatoa mali iliyokuwa nyingi, dinari nyingi, wengine wataja 1000, kwa maana ni mabilioni, kwa Kenya ni milioni nyingi sana. Amezitoa kwa ajili ya kuunusuru Uislamu, mchango kwa ajili ya kupeleka Uislamu mbele. Nani anayeweza kufanya mfano wake radhiallahu ta'ala anhu? Yani dinari 1000, ikiwa dinari moja ni sawa na gramu 4.25, alafu gramu hizo zipige mara hiyo hapo mara 1000, alafu tizame uende Sonara ukaambiwe labda gramu moja ya dhahabu ukaambiwe ni 5000 au ni 6000, alafu piga mara hizo hapo uone unapata kiasi gani. Kwa watizame hawa masahaba radhiallahu ta'ala anhu namna gani walitoa mchango wa kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa nafsi zao na mali zao. Lakini huyo huyo Uthman ndiye ambaye alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna baadhi ya watu wanataka kwenda vitani, Anamwambia ya Rasulullah, hawa alayya, ni juu yangu mimi, nitawasimamia mahitaji yao na posho yao, wakapigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo ambavyo masahaba radhiyallahu ta'ala anhum wameipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uthman alipofika Madina, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ukaonekanwa hautoshi, wahitajia upanuzi. Uthmani akatoa mali yake iliyokuwa nyingi kwa ajili ya kufanyia ule msikiti mapanuzi. Akatoa pesa yake kununua sehemu jirani, kununua kiwanja na akajenga radhiallahu ta'ala kwa mali yake. Hawa masahaba takana sisi tuwatizame, alafu tunaposema masahaba walipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tufahamu walipigania dini kwa kiasi gani. Na sisi tunaposema tuipigania dini ya Allah na tuipenda dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutizame sisi na wao tuko wapi. Je, wewe unachokimiliki kwenye akaunti zako, M-Pesa, benki na mfano wake, kama una 20,000, kama una 10,000 au zaidi, je, kwa mwaka mzima au tangu uanze biashara zako umewahi kutoa shilingi ngapi kwa ajili ya kupeleka Uislamu mbele? Ubay bin Ka'b as-sahabi al-jalil ndio yule ambaye baada ya tauba ya Allah subhanahu wa ta'ala kuteremka kwake na msamaha wa Allah kuteremka kwake, alitoa mali yake yote fidaan, alitoa mali yake yote kama fidia na kwa ajili ya kupeleka Uislamu mbele, radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Sasa tuwatizame hawa alqaum, hawa watu rijalun, hawa wanaume, alafu tujiangalie sisi tunachokimiliki katika mali na vile ambavyo tumiliki katika mali mbalimbali na biashara zetu, tuna mchango gani tunaotoa kwa ajili ya Uislamu? Wakati mwingine walimu wanahitaji kiasi kidogo cha pesa kwa ajili ya ardhi, kiwanja jirani na msikiti, lakini Waislamu wana mali zao wamekaa nazo kwenye akaunti zao, wanufaika wao na familia zao peke yao, wakiwafundisha watoto wao mashule makubwa makubwa ya gharama za juu, wakiwanunulia watoto wao kila ambacho wanakihitaji. Lakini Uislamu nabadhuhu waraa dhuhurihim, Uislamu wameutupa nyuma ya migongo yao, kwamba wapo watakaokuja bwana watauangalia Uislamu. Hao ndio Waislamu wa leo. Wayarjuna min Allahi ma kana yarjuhu sahaba, na wakitaraji kwa Allah pia kile ambacho walikitaraji masahaba na kile ambacho wamekifanya masahaba ni kikubwa, nyinyi mwafahamu, na vile nilivyoeleza pia ni shahidi na ni shahidi. Sasa ndugu zangu katika imani, kila mmoja ni haki yake kutoa mchango kupeleka Uislamu mbele. Mimi nimezungumza kwa haraka haraka kwa sababu pia ya wakati, lakini haya niliyoyataja machache biidhnillah subhanahu wa ta'ala nitatosheka nayo. Nimetaja jambo la kusoma, kutoa mchango katika upande wa kusoma na kulingania, kwa maana al-amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar, kadhalika al-mujahada fi sabilillah bin nafsi wal mali, kuipeleka dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuipigania dini kwa nafsi na mali. Kama sisi hatuwezi kupigana leo, basi mali zetu tuzitoe kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nisimame hapa na nisichukue muda mrefu kwa sababu vipindi vitaendelea. Nadhani nitazungumza mengine ambayo yatakuwepo huko mbele insha Allah taala. Ila huna aqul alhamdulillahi rabbil alamin. Nitaacha sehemu ya mashekhe waje wafanye taaliq, na kama kuna mahala nimepaacha basi wao watakamilisha kwa sababu wako na nyinyi siku zote. Jazakumullahu khaira.